Na karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hakika no bla bla, ndivyo ambavyo tunatambuana hivyo. Jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kutoka kwenye milima ya Uluguru, lakini tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na aina ya chenga chenga, pia zinapatikana kwa gharama nafuu. Lakini taarifa njema kwako wewe mteja wetu ni kwamba ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure. Waranti yetu pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama itoshi bwana, bati yetu pia aina janja janja, ndani ya miaka 10 hiyo ikiwa inasumbua ni ruksa kuirejesha, na ofa kubwa kwa wateja 10 wa mwanzo kwa msimu huu wa mwezi wa 6 watapunguziwa 30% ya mauzo yetu. Umeelewa vizuri? Kama bati shilingi 1000, basi utanunua kwa shilingi 700. Piga simu chap ili uweze kupata bati yako kwa haraka zaidi. Tupo na mwalimu wa mpira wa miguu, tunakwenda kuzungumza kile ambacho tumekisikia na kukiona kutoka kwa baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga juu ya baadhi ya mastaa wa timu hiyo kumaliza mikataba yao. Je, nini hasa ambacho kifanyike? Na wewe utakuwa na maoni yako. Je, Yanga waachane nao ili watazame wachezaji wengine kwa sababu wanatakiwa na timu kubwa, ama waweke mpunga kwanza, wabakishe hawa alafu ndio waongeze wachezaji wengine? Hapa tunataka maoni. Huyu ni mwalimu wa mpira wa miguu, lakini pia ni mchambuzi wa mpira wa miguu Marges Nyamaka. Uko vyema?
Niko sawa sawa.
Naona mambo yanaendelea.
Tumemaliza mashindano yameisha, sasa hivi ni usajili, sio?
Yeah.
Ni off season, wachezaji wanaenda likizo, baadaye pre season,
Ndio. Yeah.
ligi inarudi tena msimu mwingine. Sasa kwenye off season wachezaji ni unakuwa mapumziko, ila viongozi unaanza kuchora ramani mpya ya vita. Hiyo ramani ya vita unaichoraje? Kupitia kwenye ripoti ya benchi la ufundi. Mahitaji yetu ni hii, huyu tunahitaji tuwe naye msimu ujao, huyu atupishe kidogo, tunahitaji mchezaji mwenye sifa 1 2 3 kwenye hiyo nafasi, mtu ambaye anaondoka, mwenye kufanya hiyo kazi, ambaye apumziki ndani usiku na mchana ni management.
Yeah.
Kwa hiyo kazi sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa wanafanya Engineer Said kwa sasa ni kuanza kwenda sokoni.
Ndio.
Kwa siku chache hapo watapitia ripoti ya mwalimu, baadaye kwenda sokoni kutafuta mahitaji mwalimu anataka nini. Lakini kabla ya hapo lazima kuna wale wachezaji ambao mwalimu amewaappoint, hao bana hawapaswi kuwepo hapa. Kwa hiyo maana yake kama umemaliza mkataba ni unafuu kidogo. Kama hujamaliza maana yake kuna vitu viwili: umtoe kwa mkopo akapandisha kiwango chake, ama uterminate mkataba, uvunje mkataba. Tunashukuru kwa ulichotupa this time, tafuta changamoto nyingine.
Ndio.
Uhitaji umekuwa mkubwa, umeshindwa kuendana na kasi yetu. Sasa kwa haraka haraka tu, kwa jicho la mwewe, sisi kama ma expert wa mpira technical, kuna wachezaji pale unajua, Cisco unaweza kuwa ni star mzoefu, lakini ubora wako haupo tena, umeondoka.
Yeah. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Kuna wachezaji pale Yanga kama wanne watano ni mastaa, ni wazoefu, lakini hiyo quality hawana tena, na mwakani wana mashindano mengi, nitakuwa uwe na kikosi kipana, sio kuwa na wachezaji wazuri.
Yeah. Ndio.
Kuna kuwa na wachezaji wazuri afu unakuwa na kikosi kipana. Sasa kikosi kipana hicho kiwe 90% quality hazitofautiani sana.
Yes.
Sasa kwa mfano Skudu Makudubela mkataba wake bila shaka unafika tamati.
Yeah.
Unaanzaje kumwongezea mkataba mchezaji ambaye alikuwa anapewa hata dakika 10 uone anachokifanya uwanjani, uone impact yake? Kuna
Ashibobo master, watu wanaenjoy zile udambwi udambwi, lakini timu ikipata matokeo.
yani hakuna yani hakuna mpira huo. Ndio maana ulipata dakika chache. Ungekuwa na kitu cha ziada ungekuwa unamweka angalau siku moja moja Max Nzengeli nje.
Yeah.
Wewe unapewa dakika 10 za mwisho, timu ishapata matokeo, maana yake wewe ni extra tu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kuna tofauti gani ya Yusuf Athumani aliyeondoka na Makudubela, hakuna tofauti, labda yule anatoka South tu, mchezaji wa kule wa kigeni, Yusuf Athumani mchezaji wa ndani.
Yeah. Ndio.
Tena kuna wakati hata Yusuf Athumani alikuwa na vitu vingi kiufundi kuliko Makudubela, yani soft sana. Na hata aliondoka nani Jesus Moloko alikuwa na vitu vingi bora kuliko Skudu Makudubela.
Yes. Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo hauoni kabisa, hauhitaji hata usome ripoti ya Gamondi kuwa Skudu anahitaji kubaki aondoke. Unamuona kabisa akiondoka kikosini. Wale Zawadi Mauya kwa misimu karibia minne mingapi amekaa hapo Yanga, lakini kidogo ameshuka kiwango, timu imeisha kuwa kubwa kuliko yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani yeye sioni maisha yake akiendelea kuwepo Kwenye kikosi cha Yanga. Kina Faridi Musa bado ni 50-50, lakini kwenye uhitaji wa timu yenyewe unamuona akipewa hata mkono wa kwaheri. Kwa hiyo inaweza kuwa wachezaji wanne mpaka watano pale ambao walipewa nafasi, lakini bado kiufundi uko ni vitu ambavyo wanamshawishi mwalimu nahitaji kuwepo tena hapo msimu ujao.
Yeah.
Sitaingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini nitakuwa mshindani wa karibu na Pacome, nitakuwa mshindani wa karibu na Aucho, nitakuwa mshindani wa karibu na Yao Yao.
Na Azizi yao, yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaondoka. Nimesikia hadi nani Kibwana Shomari pia mkataba wake umefika tamati.
Yeah.
Bado Kibwana bado ni mchezaji mdogo na vitu ameonyesha. Yeye ni sehemu ya wachezaji ambao walirejesha Yanga kwenye makali, na nadhani kuna injury pia ilimweka kwenye nyakati ngumu. Kwangu mimi bado na yeye ni 50-50 atakuwa kwenye uhitaji wa mwalimu, lakini kwa ufundi bado anaweza kuisaidia timu. Umri unaruhusu. Kwa hiyo technically mimi wale wachezaji ambao walipata dakika afu washawishi nimewataja hapo kina Skudu, hawana hiyo nafasi tena ya kubaki Yanga.
Ndio.
Labda mchezaji ambao unapambana
Ndio. Okla vipi? Okla aliingia dirisha dogo na yeye, lakini kama vile hajaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye hiki kipindi ambacho amejiunga na Yanga.
ni miongoni mwa wachezaji ambao wameflop na ni miongoni mwa wachezaji ambao sioni nafasi yake ya kubaki kikosini.
Okay.
Bado amekuwa ni kawaida.
Yeah.
Na ukiona mchezaji mazoezini yupo kila siku, alafu mwalimu amfikirii kumpa nafasi, attitude yake mazoezini haimshawishi mwalimu, anachokifanya kimbinu na mwalimu anachokumwagiza vinakuwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo utaendelea kubaki tu. Ikifika mwisho wa msimu kama hivi unapewa mkono wa kwaheri. Kitu gani ambacho Okra amekifanya Yanga Simba kukifanya? The same same tu. Yaani inaonekana mazingira amemkataa kudeliver ile falsafa za mwalimu zimemkataa. Nadhani kitu kikubwa kwake kwa mfumo wa Gamondi asema tukishambulia tunashambulia kwa uwiano sawa na kila mmoja wajibike.
Yeah.
Tukipoteza mpira tutengeneze umbo la kudefend vizuri. Kama ukabi njia sawa sawa, basi hakikisha unafanya tackling. Okra sio mchezaji wa aina hiyo. Anaenjoy tu akiwa na mpira, tena hata awe kwenye eneo huru, lakini akikumbana na kipingamizi mara nyingi sana anapokwa mpira. Kwa hiyo kwa style ya ufundishaji au kwa kile ambacho anahitaji Gamondi, bado na yenyewe ni mchezaji ambaye simuoni kabisa akibaki kikosini.
Ndio. Hebu tutazame kina Aziz Ki, ni miongoni mwa mastaa wengi ambao wanamaliza mikataba yao. Nilisikia hata Djigui Diarra na yeye pia mkataba wake kama vile maji ya jioni. Umeelewa vizuri? Hao ni mastaa ambao wamefikisha Yanga hapa ilikofika. Yanga imekuwa na usajili bora sana kwenye miaka hivi karibuni. Mastaa hawa wakitakiwa na timu kubwa, Yanga ipambane kuwabakisha ama iwape pia thank you, itazame wachezaji wengine waje kuongeza nguvu kwa uelewa wako, kwa sababu mpira ni biashara, lakini pia mpira ni malengo.
Unajua hizi timu zetu Simba, Yanga na Azam, kuna mahali unaweza kumlaumu tu kiongozi.
Yeah. Okay.
Kuna matimu yanakuja, imagine Mamelodi Ahly wamemtaka mchezaji, utaweza kumzuia kweli?
Yeah.
Wanamwekea mshahara kufuru milioni 50 kwa mwezi. Alafu kibaya zaidi ni free agent, anawekewa bilioni 1 mezani, inaingia mfukoni kwake.
Yeah.
Alafu nyuma yake kuna mawakala ambao ni washawishi kweli kweli kwa mchezaji. Anakuambia mchezaji, hiyo hela unaweza usiione maisha yako yote ya soka, chukua hiyo hela, kuna wakati utarudi, no matter huwezi kujua kinachotokea mbele.
Yes.
Kwa hiyo kumbakiza wakati mwingine mchezaji huwezi kupeleka lawama moja kwa moja kwa viongozi. Viongozi hawa watashawishi watakapoona sasa mambo yamegonga mwamba, hakuna namna.
Yeah. Ndio.
Lakini hakuna mchezaji kiongozi yoyote anatamani Aziz Ki aondoke.
Ndio.
Na kama unakumbuka hata msemaji wao Ally Kamwe alisema wanachama na mashabiki msalamike, lipeni kadi, klabu jiongeze ili na sisi tuendelee kumshawishi Aziz Ki. Kwa hiyo mpunga anaotaka ni mrefu. Kwa hiyo uhitaji wa kubaki kwa management ni mkubwa sana. Sasa inabaki kuwa maamuzi yake.
Ndio.
Na alichokifanya Yanga inamhitaji zaidi kwenda kufanya mambo makubwa sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. So inabaki kazi ya viongozi, mchezaji mwenyewe na mawakala wake.
Ndio.
Yes, Kwa Diarra I think amebakiza mwaka mmoja.
Ndio.
Ni wakati ambao pia viongozi wanapaswa kumuita mezani kumuongezea mkataba. Unajua kuna wakati Yanga walikuwa na utaratibu mmoja mzuri msimu uliopita, kina wale mfano Fiston Mayele kwa mbakiza mwaka mmoja akaitwa mezani akaongeza mwaka mmoja. Na wakati hata anaondoka aliuzwa hela nzuri tu. Kwa hiyo ni nyakati pia za management kuchungulia mkataba wa mchezaji na performance ambayo anakuwa ameonyesha uwanjani, unamshawishi anasaini. Kwa hiyo nadhani Yanga itaangalia kwanza cream ya wachezaji wake ambao mikataba imebakiza miezi, mwaka kuongeza, na ambao wamemaliza wanauhitaji, amshawishi abaki kikosini. Hiyo ndio kazi ya management kwa kutumia mwongozo kwa maana ya ripoti ya benchi la ufundi.
Sawa. Margas Nyamaka amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Umepata kusikia kile ambacho tumekizungumza hapa kidogo tu kuhusiana na nyota ambao wanamaliza mikataba yao ndani ya Yanga, lakini vipi kuna nyota ambao wanakula ugali wa Yanga bila kutumikia vizuri? Umepata kusikia mengi na mazuri, mimi sina cha kuongezea. Naitwa Nicholas John, ni mwamba kutoka kwenye milima Uluguru. Niko naye Margas Nyamaka nyuma ya kamera, Odo Nuru. Kwa heri.